Na nguvu ya kumweka hapo, na ni wao walimpatia kura mweko hapo. Sasa utaambia watu wa Lang'ata nini? Unafikiria the same same people ndio watakupatia, na umesaliti baba, umesaliti Azimio family, umesaliti watu wa Lang'ata. Watu wangekuwa mbali, lakini Ruto amewakata miguu ili mwisho mwisho akuje awadamp. Ni kwa sababu hiyo ndio mission yao na yake, na sikufichi, hakuna mwenye anachukuliwa na Ruto ananunuliwa pesa atamaliza vizuri. Angalia wenzako hawa wenye wanaitwa Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, akina hawa wengine, akina Moses Kuria, si walikuwa Jubilee wakanunuliwa wakaenda huko. God one kazi yao tu ni kutukanana. Hata wewe nani Jalang'o utajikuta tu kwa hiyo kikosi ukitukanana, ukitukana Raila, ukitukana wengine, lakini kichapo tu ni hapa hapa duniani. Na nikakwambia vizuri sana God one Jalang'o, ukienda mbali mpaka watu waulizage huu ni Jalang'o ama ni nani? Kwa nini ulitolewa kwa comedian sector? Ulikuwa unafanya comedian, sasa rudi kwa comedian uone kama utafaidika. Juu obvious baba alikuwa amefanya vizuri, na mimi nina support mambo ya baba kumwambia baba congratulations because of your stand, because ya kuona hii chama itanunuliwa itaharibiwa na hawa watu wachache. Wewe wanajifanya ati ni rafiki yako baba, kumbe ni adui wako, kumbe ni wasaliti, ati wanakuja wanajifanya wako na wewe, usiku wanaenda wanachukuliwa na Ruto, wanakaa chini wanakusaliti. Neza mrembo wetu wa Nairobi mwenye anaitwa Passaris. Passaris, wewe usirudie mambo hiyo tena, na ni kwa sababu ulinyenyekea ukaenda kwa baba Raila Amolo Odinga na ukamwambia sorry. Hata mimi nakushukuru sana, na usirudie hiyo makosa ulikuwa umefanya, na ile pesa umeambiwa na baba utoe, which is 250,000, enda utoe, hata usitake kujua nini, enda utoe. Na ni kwa sababu wewe ni mama, niliona uko na heshima, uko na respect, and that's why Ruto anataka kukumaliza. Juu nakumbuka huku Nairobi hata yeye alikuwa amesimamisha women rep, lakini sisi Azimio tukakupatia with one heart. Kwa hivyo wale wako huko kwa Azimio, please, wenye watataka kununuliwa na Ruto, haki nendeni, hamtasema sikukuona, lakini siku inakuja, siku ile utaona mpaka baba ako kwa government, kwa nini kwa say mtakuja kumulilia when it is too late. Ni kwa sababu gani? Hata sisi tunaomba siku moja Mungu atufungulie njia tujikute mahali tunatakana. Kwa nini? Juu tunataka kusimama na wanyonge. Wanyonge ndio kusema na kutenda. Ni kwa sababu hawa wanyonge walitumiwa vibaya na Ruto, wakaambiwa maisha itakuwa mzuri, itakuwa sawa. Angalia sasa maisha vile imeenda juu, na yeye Ruto hataki kujua. Angalia vile ameongeza tax. Ukiangalia vile wanyonge na watoto wa shule wanaendelea kulia, kwani hii nchi tunaenda wapi? Na wewe Jalang'o, badala ya utetee watu wa Lang'ata, badala ya ustand with them, haki ni kuweka miguu hivi kama fisi vile alienda mwisho mwisho kukusikia nini hiyo harufu ya nyama, miguu ikateguka. Kwa hivyo ni wewe Jalang'o, usiseme sikukuambia, na ni kwa sababu ulikosa heshima, ukakosa kwenda kwa baba kunyenyekea kama Passaris. God one, utakula hiyo kiburi yako, utakunywa hiyo kiburi yako, na mwisho mwisho utakuja kuona baba alikuwa right. Na nyinyi mwenye mmebaki, Ngai, kateni kauli mseme sasa tutatumikia wananchi wale walituweka hapo. Kwa nini? Ruto anajua immediately akiwadanganya amtoe kwa baba, God one, vitu zinakochewa hivi. Kwa hivyo watu wangu wenye wamebaki, fanyeni kama chezeni kama nyinyi, na wale walitolewa na baba wengine watatu, mi sitaongea juu yao, lakini vile baba aliona afanye, baba si wazimu. Kwa hivyo baba, endelea, chunga nyumba yako, chunga watu wako, because you are the leader of ODM. Baba, tunakuheshimu sisi Azimio family. Kwa hivyo kula kiburi yako Jalang'o, mkiwa na wale wengine.